Mtazamaji wa Jamvi TV, karibu katika dondozi za gazeti la Jamvi la Habari leo hii ikiwa ni tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2018. Gazeti letu kama linavyoonekana kupitia TV yako au kupitia kile ambacho natumia kuangalia ni kwamba ZEGE HALILALI, ujenzi reli ya kisasa. Kutokana na kile ambacho kimebeba katika gazeti hili, mpenzi mtazamaji, ujenzi maeneo korofi Dar es Salaam Morogoro umekamilika, sasa ni mteremko tu. Kipande cha Morogoro hadi Makutupora kimeanza kwa kasi. Reli itapita chini ya mlima kwa zaidi ya kilomita 2.5, lakini pia TRC yaahidi kampeni za 2020, Dr. Magufuli atakwenda Morogoro kwa treni ya SGR. SSR yadai wenye mikopo ndio wanaolalamikia mfumo mpya. Ni habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia waziri mkuu aagiza visa zisitumiwe vibaya, awataka watakaopewa wafanyie shughuli zilizokusudiwa. Na tukiingia kuchambua au kudondoza habari zilizopo ndani ya gazeti hili, tunakutana na habari inayosema baada ya korosho, serikali sasa kununua mahindi. Rais wa Zanzibar kuhudhuria mkutano wa Blue Economy. Mtolea sijamshawishi mbunge yoyote ajiunge na CCM. Hizi ni habari utakazozipata katika ukurasa wa 5. Lakini pia tahariri inasema serikali itafute namna ya kushirikishwa wananchi katika maamuzi. Kumekuwapo na malalamiko kuhusiana na utaratibu wa sheria mpya inayohusiana na mafao ya wastaafu. Maneno ya mtaani yamekuwa ni mengi kuliko ukweli halisi. Na katika uchambuzi, vijana wanahitaji kuwekwa karibu katika kuendea uchumi wa kati. Mtazamaji, tukiachana na habari hizo, tunakutana na kurasa inayozungumzia habari za uchumi na biashara kama unavyotizama katika gazeti lako la Jamvi la Habari. Na tukiachana na habari hizo, tuelekee katika habari za kimataifa. Waliomuua Ndadaye mwaka 1993 wakamatwa Burundi. Serikali ya Burundi imewakamata maofisa wanne wastaafu wa jeshi na kutoa warrant ya kukamatwa rais wa zamani wa nchi hiyo Pierre Buyoya kwa tuhuma za kushiriki mauaji ya aliyekuwa rais wa kwanza wa taifa hilo aliyechaguliwa katika demokrasia Melchior Ndadaye mnamo mwaka 1993. Tukiachana na habari hiyo, tunaambiwa Urusi yateka meli za kivita Ukraine, bado May hajamalizana na Brexit. Tukiachana na habari hizi, tuelekee moja kwa moja katika kurasa inayotuonyesha masuala mazima ya habari za burudani na michezo. Na hapa pia tunakutana na habari kubwa katika kurasa hizi ikizungumza kesi ya Aveva Kaburu yasogezwa hadi Ijumaa. Hii ndio habari iliyobebwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Jamvi la Habari. Simba yaahidi kufanya makubwa dhidi ya Mbabane. Yanga yaanza nyodo kwa watani zao Simba. Baraka Da Prince afunguka makubwa kuhusiana na Ruge Mutahaba. Mtibwa Sugar kusaka ushindi hii leo. Kikosi cha Mtibwa Sugar leo kinashuka uwanjani kupeperusha bendera ya taifa ya Tanzania katika mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Northern Diamond ya Shelisheli unaotarajiwa kupigwa katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Sina la ziada katika dondozi za gazeti lako la Jamvi la Habari hii leo. Kutoka hapa nikutakie wakati ulio mwema. Mimi naitwa Kasil Fulgence.